Shule Bora builds on the strong foundations of our previous work together, including the Equip T program, which helped to improve the learning of over 3 million children.
Mradi huu sasa utajengeka katika msingi wa programu yetu iliyopita ya EQUIP na kuweza kuwafikia zaidi ya watoto milioni 4 ambao watakuwa katika mikoa hiyo 9, lakini zaidi katika Jamhuri ya Tanzania.
That program gave those children the equivalent of 2 extra years at school.
Kama hamkujua, basi ule mradi uliwawezesha kwa yale yaliyofanyika, uliwawezesha watoto kupata fursa ya kuwa na miaka 2 zaidi ya elimu ambao wasingepata kama mradi usingekuwepo.
And Shule Bora will work with your education system to support teachers and strengthen learning.
Na Shule Bora itafanya kazi pamoja na mfumo wenu wa elimu katika kuwasaidia na kuwajengea uwezo wa walimu ili kuweza kuinua ubora wa elimu.
It will focus on making sure all children, including girls and children with disabilities, can access school.
Itaweka kipaumbele kuhakikisha kwamba watoto wote pamoja na wale wenye mahitaji maalum wanapata fursa ya kuweza kuingia na kuwa katika shule. Kipaumbele cha rais wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kwa waziri mkuu wa serikali ya Uingereza.
Thanks to funding for the United Kingdom, over 15 million children across the world have been supported to get an education.
Ni lengo la Uingereza kuweza kuwasaidia zaidi ya watoto milioni 15 ulimwenguni kuweza kupata elimu.
Kwa niaba ya wakuu wa mikoa 9 ambayo inanufaika na mradi huu ambao utauzindua hivi punde, tukushukuru sana kwa kutupa heshima na nafasi hiyo kunufaika na mradi huu. Lakini pia kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, tunakukaribisha sana wewe na ujumbe ulioongozana nao katika mkoa wetu, na tunasema tunakukaribisha mkoa wetu. Ni mkoa unaoweza kuja kupumzika baada ya majukumu mengi ya kimataifa. Karibu sana wa sehemu na wakazi wa mkoa wa Pwani. Lakini ni kuahidi tu kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, mradi huu mtauzindua, lakini utabaki kuwa mradi wetu na tutauangalia na kuutunza vizuri sana. Asante sana.
Angalia, tuna madarasa mazuri, tuna huduma nzuri mashuleni, na shule zetu zinawezesha hata watoto wenye changamoto za aina mbalimbali, ulemavu, kutokuona, uziwi, wanaweza wakatumia miundombinu ya shule. Na mwisho, tunahitaji kuona tunavitendea kazi vizuri na vingi zaidi, ikiwa ni pamoja na vitabu kwa ajili ya kuendeleza elimu.
Kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Waziri, serikali ya awamu ya sita kwanza inakushukuru sana. Moja, kwa wewe kufika, lakini pili, serikali ya Uingereza kukubali kutusaidia katika elimu kupitia mradi wa shule bora.
For the UK government willingness to support us through the Shule Bora program.
Na tatu,
Three,
ahadi yetu kwa serikali ya Uingereza
our plea to the government, the UK government,
ni kwamba fedha yote mtakayoileta
every single pound that will be delivered to this project
tutahakikisha inafanya kazi iliyokusudiwa.
will be put to intended and earmarked use.
Kwa hiyo nikushukuru sana
Thank you very much
na karibu sana Tanzania.
and welcome again.
Thank you very much.
Thank